Lakini kabla sosi, kuna swali hapa la umuhimu kidogo. Huyu anaitwa Mama Selina Daniel, nafikiri kuhusu ombi kuhusu swala la sakramenti. Hivyo basi mimi mtajwa hapo juu, yani Selina Daniel, nilikuwa naomba nipewe mistari fasaha kutoka kwenye Biblia ambayo yathibitisha kwamba kweli huo mkate au sakramenti imetokana na mavi ya mwanadamu. Hivyo basi kwa kufanya hivyo mtanisaidia sana, kwa sababu mkate na divai alituachia Bwana Yesu mwenyewe na kusema tufanye hivyo kwa ukumbusho wake, lakini hakusema kwamba katika mkate huo aliweka na kinyesi chake. Kwa hiyo naomba jibu, kwa maana mimi pia ni mlaji wa mkate na kuinywa divai kama tulivyoagizwa na Bwana Yesu Kristo.
Na kwa sababu bado kuna siku moja, naomba nikwambie ukweli fulani ambao kama kweli utakuwa umekusudia vizuri, basi utaacha kula huo mkate. La kwanza, nakupa kazi, nenda kamuulize padri kanisani, bekari inayotengeneza mkate wa kanisa iko wapi? Hilo swali la kwanza, kamuulize padri, bekari inayotengeneza mkate wa kanisa iko wapi duniani? Yaani mikate inayoliwa dunia nzima. Kwa nini bekari yake hii mikate itoke Vatican tu, isitoke sehemu yoyote duniani? Bakhresa ni mtundu sana kutengeneza mikate, huyu Bakhresa mtundu sana, lakini kwa nini ashindwe kutengeneza mkate wa kanisa? Nenda kamuulize kuna siri gani? Alafu mkate utengenezwa kwa ngano. Kwa nini wa kanisani uwe kama pipi, ukiweka mdomoni unasagika kwa mate bila kutafuna? Inakuwaje? Nini hicho chenye asili ya kusagika kutoka mate haraka haraka hivi? Taratibu kwanza, ndio tunaendelea jamani. Sasa ukachukue maelezo hayo, alafu ukishachukua maelezo hayo yote, mwisho ulisema kwamba Yesu amekuachieni mkate. Kwanza sio kweli. Yesu hakuacha mkate kwa Mkristo aina yoyote, wala Yesu hakutoa mafundisho watu wale mikate. 6:26 Yohana.
Yesu akajibu akasema,
Yesu anawaambia Wakristo sasa wanaokula mikate katika makanisa, anawaambiaje?
amini amini nawaambieni ninyi,
Anasema amini ninyi Wakristo nakwambieni,
ninyi mnanitafuta mimi,
Yaani hamlali muda wote, Yesu ndiyo Bwana. Leo mfuate Yesu, mnanitafuta nyie,
mnanitafuta mimi,
Mnajifanya kunifuata mimi Yesu, mnanisaka mimi Yesu, mnanitafuta mimi Yesu,
si kwa sababu mliona ishara,
Hamnifuati mimi Yesu kwa sababu ya dini au kwa sababu mnanipenda, bali
bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba.
Na kumbe wanakwenda kanisani kwa ajili ya mikate tu hawa. Yesu anasema mnanitafuta kwa sababu ukifika kanisani mtakula mikate mtashiba. Yesu kamaliza hapo. Sasa kifungu ambacho kinaonyesha dhahir shahir, kwa sababu laana ya mwanzo ilikuwa ni kwa wana wa Israeli, na kwa kulaaniwa kwao matirio ya mkate wao ndiyo yakadumishwa hata baadaye mamlaka ya Warumi alivyokwenda Vatican, mkate ukawa unatengenezwa katika njia zile zile. Katika vitabu tofauti vya kihistoria vinalielekeza hilo. Kulikuwa kuna mkorogo wa ajabu, mkorogo unaokaribia kutapisha katika taratibu za kutengeneza mkate. Ezekieli sura ya 4 mstari wa 9. Mama kamata kifungu hicho kinachoeleza malighafi zinazotumika katika kutengeneza mkate wa kanisa. 4:9 Ezekieli.
Pia ujipatie ngano na shairi,
Kwanza twende kimoja kimoja, pia ujipatie.
ngano
Kwanza kuna kitu kinaitwa ngano. Ngano wewe mwenyewe unaijua, ukiila kwa wingi unapata tabu katika sehemu fulani. Aha.
na shairi
Na vile vile ujipatie shairi, mfano kama wa mtama hivi. Aha.
na kunde
Na ujipatie kunde. Sikiliza mkorogo huo, kunde nazo vile vile zimo. Kunde habari zake ndefu pana kubwa zinajulikana. Aha.
na dengu, hizo nazo kiboko,
Na dengu ziwepo na vile vile dengu hizo. Kwanza mpaka hapo tayari balaa, sio chakula cha kuliwa hicho, mtu ukabaki katika amani, lazima utaondokewa na amani tu. Kunde, shairi, ngano, dengu na nini na mtama, na kusmethi, vitu sita hivyo unachanganya,
na mtama na kusemethi, ukavitie vyote katika chombo kimoja,
Unasaga, unaweka vyote katika chombo kimoja. Mkorogo wa nafaka sita ushaweka pamoja. Mkorogo, Wakongomani walikuwa wasema naogopa mkorogo, lakini kanisani unaenziwa, yani unatukuzwa.
ukajifanyie mkate kwa vitu hivyo.
Kwa vitu hivi unajifanyia mkate. Yaani huu mkate unatengenezwa bila ile kitu ambayo tutahitaji baadaye, lakini ile kitu inakuwa kama kiungo baadaye. Hebu sikiliza kwanza.
Yani nakshi manake.
Inanakshiwa ile kitu inanakshiwa.
Kwa kadiri ya hesabu ya Siku utakazolala ubavuni mwako,
Tena mkate wenyewe unakuwa kwa idadi ya siku. Mkate wa kanisa watengenezwa takriban mwaka mzima, ndio inatoka dosi moja ya kusambazwa katika ulimwengu. Yaani sio kwamba unaweza kuingia jioni asubuhi ukatoka na mkate, hapana. Kuna taratibu zake mpaka kukauka, usiharibike, usambazwe katika mataifa yote duniani. Unaweza kukaa mkate wa kanisa kwa muda wa mwaka mzima ukawa unasambazwa sehemu mbalimbali na watu wanatumia. Upo kama shilingi 100 ya sarafu. Aha.
yaani siku 390 utaula,
Yaani siku 390 ndio mkate unaanza kuliwa baada ya siku 390 za upishi. Aha.
na chakula chako utakachokula kitapimwa
Unaona mkate wako unakuwa na kipimo. Mikate yote ya kanisani imekatwa kwa vipimo maalum, ipo kama sarafu ya shilingi 100 hii ndio mikate ya kanisani ilivyo, na ukiweka mdomoni hapo hapo tayari unakuwa umeyayuka, na unaambiwa piga magoti, baadaye unaambiwa usiteme, ukitema umemtema Yesu. Akwambii kwamba ukitema umetema ile haja, akwambia usiteme, ukitema umemtema Yesu. Unakula unaendelea kuwa mzembe mzembe. Aha.
shekeli 20 kwa siku moja
Shekeli 20 kwa kila siku. Endelea.
utakula kwa wakati wake, nawe utakunywa maji kwa kuyapima.
Utakula kwa wakati wake. Endelea. Unaona mkate wakati unaliwa pia kiwepo kitu mfano wa maji ya kupima, Dodoma wine inawekwa pale, divai pia unakunywa wakati unakula mkate. Mkate huwa wanakula watu wote, lakini divai katika kanisa huwa wanakunywa baadhi ya watu kwa sababu ile haina madhara. Umeona? Yaani divai sio Wakristo wote, Wakatoliki wote kwamba wanakunywa divai. Huwa wanakunywa baadhi ya watu. Na siku nyingine anakunywa padri kwa niaba yao. Anaambia na sasa tunakunywa damu ya Yesu, lakini mimi nitakunywa kwa niaba yenu. Lakini mkate kila mtu anakula kwa sababu ule si una mambo. Alafu padri anapokula mkate haonekani. Hali pale pale anawalisha wenzake. Divai anakunywa yeye pale, wale hawanywi. Angalia ujanja ujanja huo. Afu mpaka leo hujastuka tu bado. Una matatizo gani? Endelea.
Sehemu ya sita ya hini utayanywa kwa wakati wake,
Aha. Ndio.
nawe utakila kama mkate wa shairi,
Tena utakila kama mkate. Kule mwanzo amesema shairi kwa maana ya baadhi ya nafaka, sasa hivi shairi kwa maana ya mipango katika nyimbo. Yaani mkate uwe unaliwa kwa nyimbo maalum. Watu wakishapiga magoti ndio unakamatwa, wanakwaya kwanza wanaanza, mkate huu mwili wangu, mvinyo huu damu yangu, kweli mtini, kumbuka kuleni mwili wangu wateseka juu yenu, kunyweni damu yangu yamwagika. Mkate huo wanapiga magoti, huo mwimbo wa kupangia foleni huo. Tena watu wanawahi nafasi za mbele zile. Alafu baada ya hapo ndo anaushika padri ule mkate. Kwa mfano, mkate huu ninaubariki ili mle kama mwili wa Bwana Yesu ulioteseka pale juu msalabani. Wao wanaitikia amin. Anakwambia sasa achama mdomo, unatanua mdomo kama kinda la shoreli. Alafu anakwambia usiteme, ukitema umemtema Yesu. Unatumbukia ile, unafunga mdomo wako, safari nyumbani, kila anachosema padri we ndio, kwa sababu tayari mkate ushafanyiwa mambo. Anasema utakula kwa nyimbo. Ehe.
nawe utakiweka mbele ya macho yako
Sasa wakati unachoma ndo unaweka sasa mbele ya macho yao, na ile nakshi sasa ndo inafuata sasa. Ehe.
juu ya mashonde yatokanayo katika mwanadamu.
Yaani chini mkaa wenyewe inabidi yawepo mashonde, na juu unaweka mashonde, unanakshia ule mkate. Kwa hiyo unakuwa umepambwa juu na chini kwa mashonde. Funua mwisho wa Biblia, mashonde maana yake nini? Kwa sauti pana.
Mashonde maana yake ni mavi makavu.
Umesikia habari hizo? Mashonde maana yake ni mavi makavu. Kwa mama, mistari hiyo iko wazi kabisa kwamba mavi makavu pia hushirikishwa katika kutengeneza mkate. Wakristo Tabora walienda kushtaki mahakamani, wametuambia tunakula mavi kanisani. Tukaenda na Biblia hii, hakimu akasema rudia tena haya, ikarudiwa mara pili, rudia tena, ikarudiwa mara tatu, rudia tena mara ya nne. Hakimu akasema hebu nyanyukeni, ondokeni wote. Sasa kama mambo ya kula mavi huko, mvumiliane huko huko wenyewe kwa wenyewe.